Kida! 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 Wewe vipi? Nini kimekurudisha hapa?
Nimesahau simu yangu ndogo, niliacha hapo kitandani. Lakini Kibebedi, mbona unaonekana kama una hasira na mimi? Ikiwa mimi na wewe tayari mahusiano yetu yalishaisha.
Kwani mimi nimeongelea kitu chochote kuhusiana na mahusiano hapa? Eh? Mbona unajishtukia? Wewe umeamua kuwa na rafiki yangu? Sawa. Ila toka hapa kabla hajakukuta.
Kwani nikiwa na mahusiano na rafiki yako ndio huwezi kuwa rafiki yangu?
Sihitaji kuwa na ukaribu na wewe. Fanya uondoke.
Lakini
Toka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Mzee Mabewa. Shikamoo mzee.
Marhaba, karibu.
Ameniambia nikuletee hizi ili umalizie na tatizo la ganzi litakuwa limeisha kabisa.
Yeye mwenyewe yuko wapi?
Yeye ameenda dukani kwake na ameniambia matumizi kama yale yale ya mwanzo.
Sawa kijana, nitajitahidi kufanya hivyo.
Haya, asante mzee Mabewa.
Haya, asante. Unajua mwanangu, ulichokifanya cha kijinga sana. Huwezi kwenda kwa mwanamume bila kufanya utaratibu aina yoyote. Hauoni kama umetutukanisha wewe?
Baba, mbona dada nimeshamuomba msamaha na tumeshamaliza.
Unamalizaje kiwepesi hivyo ikiwa mtaani watu wote wameona jinsi unavyoburuzwa? Kwa hiyo ninachokwambia, sitaki nikuone tena na huyo mwanamume na wala sitaki uende kwake. Nadhani umenielewa.
Ndiyo baba, nimekuelewa.
Ilikuwa haina haja ya kumtafuta. Wewe ungeenda tu kupima kama majibu yako freshi, ungeachana naye yule mwanamke, manake hakufai.
Hivi unafahamu nilienda mpaka nyumbani kwake, lakini niliambiwa ameshahama.
Sasa hayo yote ya nini? Ataumiza tu kichwa chako, atapoteza muda wako. Ila kwa sababu mapenzi hayaingiliwi, sina cha kukushauri.
Kibe, wewe hujui namtafutia nini? Kwa hiyo niache. Mimi mwenyewe nitajua nampata vipi na namalizana vipi. Si unanielewa? Alafu hili swala mbona dogo sana kwangu.
Kama majibu unayo ya kumpa, mimi sina cha kukushauri. Wewe maliza tu mwenyewe.
Sawa, hilo ndio jibu la kunipa. Usiwe kama mtoto wa kike basi.
Sawa.
Ina maana maongezi ni marefu sana? Mbona hadi sasa hivi hajarudi?
Halo baba.
Habari yako?
Salama. Vipi Chola bado yupo huko? Maana muda unazidi kwenda.
Hapana, mbona alishatoka muda mrefu na nimemalizana naye maongezi vizuri tu.
Mbona huko hajafika?
Unajua Chola anajiona ameshakuwa. We pumzika tu, atarudi, usipate tabu.
Sawa baba.
Chola, mbona usiku usiku? Kuna shida?
Hakuna shida yoyote, ila nilikumisi tu mpenzi.
Ndo usiku huu kweli? Haoni kama utaniletea shida kwa dadako?
Wewe naye anajua kwanza nipo kwa baba, alafu nilishamwaga kwa kusiondoa shaka.
Sawa, ngoja nimpange Kida, maanake alikuwa kashaanza kusinzia.
Kwa akili nilokuwa nayo, we mtoe bwana.
Vipi mwanangu? Mbona umetumia muda mwingi? Ba mwenye nyumba ni?
Mwenye nyumba wapi? Chola huyo amefika. Amesema anataka kulala, kesho asubuhi aende kwao.
Chola tena. Ni mwanangu una matatizo gani ndugu yangu? Wewe una dawa unatumia wewe? Na kakako alikwambia usikutane na mwanamke yote mpaka pale utakapomaliza dozi.
Kida, sifanyi naye chochote. Ni stori tu za hapa na pale mpaka kuna kucha.
Da. Sasa mwanangu mimi nishajua. Hii yote kwa sababu umelipa kodi nyingi kuliko mimi. Sio?
Hayo yote yanatoka wapi sasa? Cha msingi wewe toka hapa, nenda kalale kwa Fea, kesho asubuhi utarudi.
Poa mwana.
Usiwaze.
Mambo Kida. Vipi? Mbona Kida kama kanikasirikia?
Amna tatizo. Si unajua alikuwa amelala, kwa nimemkatisha usingizi. Wewe ingia ndani.
Sawa.
Wewe unashangaa hilo? Mimi pale alinitoa saa 9 usiku kisa mwanamke, tena mwanamke alikuwa mke wa mtu.
Ujamaa sio atabadilika lini rafiki yangu? Kwa sababu demu huyo huyo ndo aloleta balaa mchana.
Sikia, wewe pumzika. Kesho tutaongea naye. Ila mimi niliondoka pale sababu ya visa vyake.
Du. Kaka, kweli noma. Ila tutafika.
Kufika kupo, ila uvumilivu unahitajika.
Kibebedi. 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 Kibe. Oya, mbona sielewi ndugu yangu? Mule ndani kuna nani?
Kuna rafiki yangu amekuja na demu wake. Kwa akaomba nimwazime geto kwa sababu yeye amefeli kidogo hela ya guest. Na demu mwenyewe anakaa mbali. Kweli kupo ni ngumu kumwacha, ndio maana akanipoza kidogo.
Kwa mwanangu chumba sasa hivi kishakuwa guest. Si ndio? Hivyo Kibebedi mwanangu, wewe una akili timamu, wewe mzima kweli ndugu yangu. Kwa sasa hivi mtu yoyote ambaye atakuwa hana hela kwenda guest, wewe utakuja utampa geto, si ndio hivyo?
Ah, naona unatengeneza mdahalo tu. Kwani mimi nimefanya hivyo mara ngapi? Si ni leo tu?
Asante sana mwanangu. Nitakucheki baadaye tuzungumze.
Poa, haina neno.
Kida vipi?
Fresh mwanangu.
Kweli nimeamini dunia ina vioja vyake. Na nilichogundua, kopo hata nilisugue vipi, litarudi tu chooni.
Dada.
Wewe tulia hivyo hivyo. Wewe unajifanya sikio la kufa, eh? Usikii dawa. Kwa hiyo twende nitakapokupeleka mimi. Unaniletea habari za kushiba kwangu nguvu ukamalizie kwingine. Tuondoke.
Tunaenda wapi sasa?
Nifate ninapoelekea mimi utapajua tu. Baba, kiukweli mimi nimeshamchoka mwanao. Kwa matendo yake anayonifanyia, nimechoka kabisa. Haiwezekani anirudie mimi nyumbani kwangu asubuhi ikiwa mimi mwenyewe sijawahi kufanya hata siku moja.
Chola, si mimi na jana tumetoka kuzungumza hapa na ukaniambia umeshamalizana naye dada yako, hautorudia tena mambo ya kijinga. Kama mtu anakupenda, saje kujitambulisha na alete barua tu. Hayo unayofanya atanifanya mimi nionekane sikufundishi maadili mazuri.
Kweli. Haya, mwambie sasa babako jana ulilala wapi? Maana sikutaka kukuuliza kule, nilikuwa nataka nije nikuulizie huku huku mbele ya babako asikie na yeye.
Nilikuwa kwa Kibebedi.
Unaona? Umeona baba? Iko ndo kilichonifanya mimi nimpige huyu jana. Hivyo Kibebedi anakupa nini? Ikiwa hajawahi kuleta unga, sukari wala chochote mule ndani. Eh?
Nilienda kumwambia kuwa nina mimba yake.
Eh?
Ona sasa ndugu yangu, tabu gani hizo unapitia? Unafua mijanaba ya watu hivi. Ukiuliza, oh, nilipozwa hela. Wewe huoni kama fedha?
Oa, hayo sasa matusi. Jamani nimemsaidia, unajua kama nilivyokusaidia wewe.
Hakuna bwana. Vitu vingine unaangalia. Siku hizi kuna guest hadi shilingi 5,000 show time. Unakwama wapi ndugu yangu?
Wewe unafikiri angekupa na hiyo hela angekuja hapa? Vitu vingine acha vipite.
Ah, mimi naacha vipite ndugu yangu. Fua janaba.
Yaani sisi kila siku tunahangaika na wewe. Alafu kirahisi rahisi tu umeenda kubeba mimba ya mtu asioeleweka. Yule mwenyewe maisha yake yenyewe haeleweki, wapi mbele wapi nyuma.
Mwanangu huyu atusumbui tena, ina maamuzi yake mazuri.
Naombeni mnisamee. Mbona mambo anazungumzika tu. Na nina imani atakubali.
Aha, sasa kama unalijua hilo, kwa nini usingemwambia alete barua au aje kujitambulisha?
Mwanangu Posa, usitumie nguvu nyingi kwenye kuongea naye. Tutaenda kuzungumza naye kule kule tutakapofika.
Hebu tuende huku.
Mambo vipi?
Fresh, niwasaidie nini?
Atoa maelezo.
Kibebedi mwenyewe ndio huyo.
Yaani sehemu zote ulizotembea umekosa wanawake mpaka uje tembee na wake za watu. Eh?
Mimi nishaachana nayo na vile vile aliniambia kwamba yeye sio mke wa mtu.
Mbona message zako bado zinaingia kwake? Alafu pia mimi ndo mmewe huyu. Na leo utapata mume.
Shemeji, wewe tangulia nyumbani. Twende tukazungumze ndani.
Mazungumzo tufanyie tu hapa hapa.
Mazungumzo tu tukazungumze ndani tuelewane. Twende ndani tukalizungumzie. Nani? Twende ndani. Wewe nini jamani? Wewe tulia. Twende. Funga mlango.
Kwa jinsi nilivyopata tabu kukutafuta mbwa wewe, mimi nia yangu ni moja tu, kuachana na wewe. Hivi kwa nini hukuniambia ukweli kama una mahusiano na Kibebedi?
Kibebedi niishaachana naye muda sana, ndio maana nikaamua kuwa na wewe, na sikutegemea kabisa kumkuta pale. Alafu tangu niwe na mahusiano na Kibebedi hakuwahi kunipeleka anapoishi. Naomba unisamee Kida.
We chizi eh? Kumbe mjinga eh? Nisikilize bwana, swala la msamaha futa.
Na kuanzia hivi sasa ninavyozungumza na wewe, fanya maisha yako mbwa.
Kida! Kida!
Wewe Kibebedi. Wewe, Kibebedi. Wewe. Wewe. Nini? Asma amefanyaje wakati ulishaniambia umeachana naye?
Amekuja na mumewe. Wamenifanya vibaya.
Eh? Wamekufanya vibaya?